CCM yabadili gia angani, wagombea wote kurejeshwa kupigiwa kura za maoni tena. Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa agizo rasmi la kurejesha kwa wagombea wote wa nafasi za udiwani wa kata waliokuwa wamepitishwa na kamati za siasa za mikoa pamoja na waliokuwa kwenye orodha ya awali ili wote wapigiwe kura za maoni upya katika maeneo husika kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Agizo hilo limetolewa kupitia barua rasmi yenye kichwa cha habari, "Uteuzi wa wagombea nafasi za udiwani wa kata kwa ajili ya kupigiwa kura za maoni kwa uchaguzi mkuu 2025." Barua hiyo imesainiwa na Katibu Mkuu wa CCM, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, baada ya kikao cha Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kilichofanyika kwa njia ya mtandao tarehe 31 Julai 2025. Katika maelezo ya barua hiyo, Sekretarieti imeeleza kuwa maamuzi haya yamefikiwa baada ya kupitia na kujadili kwa kina malalamiko kutoka mikoa mbalimbali kuhusu mchakato wa awali wa uteuzi wa wagombea ambapo kumekuwa na sintofahamu miongoni mwa wanachama. Sehemu ya barua hiyo inasema:
Wagombea wote waliopitishwa na kamati za siasa za mikoa warejeshwe wapigiwe kura za maoni. Wagombea wote waliopo kwenye orodha ya awali iliyowasilishwa pia warejeshwe wapigiwe kura za maoni. Aidha, barua hiyo imefuta rasmi maelekezo yote ya awali yaliyotolewa kuhusu mchakato huo wa kusema kwa barua hii inafuta maelekezo mengine yote yaliyotolewa awali. Uamuzi huu mzito wa CCM unakuja katika kipindi chenye malalamiko mengi kutoka kwa wanachama na wagombea waliokatwa, wengi wakilalamikia ukosefu wa haki na uwazi katika hatua za awali za uteuzi. Hii ni Bongo One. Usiache kusubscribe na kulike video hii, pia usiache kucomment juu ya uamuzi huu wa chama cha CCM.